Yes, mambo vipi? Mchezaji mpya wa Simba Alassane Kante aliojiwa na Azam TV na kusema kwamba hajawahi kuiona dabi ya Kariakoo ila anaisikia tu. Anasema anaitamani dabi ya Kariakoo. Yaani akasema kiu yake kubwa anaitamani dabi ya Kariakoo. Anaitaka hiyo dabi ya Kariakoo. Kwamba nyinyi mnaiogopa hiyo dabi, nyinyi mnaiona ngumu hiyo dabi. Sasa Alassane Kante kiungo mpya wa Simba anasema anaitamani sana hiyo dabi. Tena anaitaka 100% dabi ya Kariakoo. Sasa ajiuliza Alassane Kante anajiamini nini? Inawezekana huyu mchezaji ana uwezo mkubwa sana. Ukiona mchezaji anajiamini sana, jua ana talent kubwa, ana uwezo mkubwa. Mchezaji ambaye uwezo wake wa kuungaunga hawezi kupenda game zenye msuguano zenye pressure kubwa kama hizi. Lakini Alassane Kante anakwambia anazitaka, yani anaitaka hii game, ngao ya jamii anaihitaji kweli. Sijui anataka ndo ajitengezee ufalme wake au la. Unajua ukionyesha uwezo wako mkubwa dhidi ya Yanga na Simba, ufalme ndio unapokuja kuongezeka kuwa mkubwa. Kwa hiyo Alassane Kante anakwambia anahitaji dabi ya Kariakoo, anawahitaji Yanga leo kesho. Na ngao ya jamii anakwambia anaomba Mungu ifike haraka kiwake. Mchezaji mpya wa Simba Alassane Kante. Sasa sijajua, inawezekana huyu mwamba ana uwezo mkubwa sana. Yaani naanza kupatwa na wasiwasi kwamba inawezekana huyu jamaa uwezo wake ni mkubwa sana. Kwa maana watu watakao wa prove.